Tatizo la kutokwa na damu kwa muda usiopungua zaidi ya miaka 12. Biblia inanifurahisha zaidi, haikudanganya wala haikuficha, ikasema yule mwanamke akahangaika, akaenda kwa waaguzi, waganga wa kienyeji, wakamwambia lete mali zako, wakapeleka mali zote zikaishi, ila hakupona. Akaenda si kwa watu wa mapepo ya utambuzi, yaani kuna watu wanatambua, akaenda nako hakupata. Neno la Mungu ukisoma pale inasema akahangaika sehemu zote, lakini hakupata tiba. Zidizidi inasema kwamba lile tatizo lake ndo likaongezeka. Alafu jamii baada ya kumtambua kwamba huyu mwanamke ana shida ya kutokwa na damu siku zote, yaani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa anatokwa na damu, wakamtenga kwa sababu walimuona ni najisi. Akawa katika mazingira ya kutengwa, hayuko baba, hayuko mama, hayuko dada, hayuko shangazi ambaye yuko karibu naye, wakamtenga. Lakini Biblia inanifurahisha, siku moja yule mwanamke alisikia kwamba katika ule mtaa anaoishi yuko Yesu wa Nazareti anapita, na tayari alishasikia matendo yake kwamba huyu Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu alimfufua Lazaro, Yesu alimfanya Bartimayo kipofu kuona. Akasema no, akaazimia. Neno la Mungu linasema akaazimia moyoni mwake, akasema kwamba siku ya leo ni lazima nitapona, kama watu wamenitenga ni lazima nitapona, na nitaponaje? Ni lazima nikaonane na Yesu. Akaazimia moyoni mwake, akasema ni lazima nitaenda kwa Yesu. Nikaenda kwa Yesu, hata kama nisipoongea naye nitagusa pindo la nguo lake, la vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa zamani walikuwa wanavaa manguo kama wanavyovaa ndugu zetu Waislamu, makanzu. Hasa kule mwisho, nadhani wadada nguo zao wanapima. Wewe bongo mwingine huyu, mimi nasema pindo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule ufito wa chini, sawa, hata kwa sisi tuna upindo. Yule mwanamke akasema nikigusa, akaweka imani. Akasema naweza nisimuone Yesu, nikaongea naye nikamwambia kwamba mimi nina shida, nina tatizo, lakini imani yangu nikigusa tu pindo kwamba tatizo nilokuwa nalo litaisha. Akaweka imani. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akatoka mahali alipokuwepo, ambako alitengwa, ambako mahali pa ukiwa, akajiwekea zamana, akasema no, now I'm going to Jesus. When I touch his part of his clothes, I know that I'm going to be fine whatever the case. And there was a lot of the people around Jesus Christ, and nobody could touch Jesus at that moment. But that woman said himself, herself that I'm going to touch Jesus. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akaamka, akaazimia moyoni mwake, akaanza kwenda kumfuata Yesu. Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi, watu zaidi ya 5,000 wanamfuata Yesu. Akajipitisha kiugumu ugumu, kwa tabu, kwa shida, akaenda akapata nafasi ya kuliona pindo la Yesu, akagusa pindo la Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu akastuka, akaanza kuwauliza wanafunzi wake, akamwambia ni nani amenigusa? Nampenda kielele mmoja kwenye Biblia, Petro. Akaambia, akamcheka, akamwambia, Bwana mkubwa, hivi katika watu wote hawa unasema nani amekugusa? Si tutajua. Yesu akasema no, there is someone that has touched me. There is someone has touched me. Peter said no, there are a lot of the people who are touching you. Kuna watu wengi wanakugusa. Who shall I say who touched you? Tuseme nani ambaye amekugusa? Yesu akasema no, kuna mtu amenigusa kwa sababu nimeona sehemu ya nguvu yangu imetoka. Baadaye yule mwanamke akaanza kutetemeka, akaanza kulia akiogopa, akijua kwamba amefanya makosa. Baadaye akasema ni mimi Bwana wangu ndiye niliyekugusa. Akamwambia kwa nini umenigusa? Yesu akataka watu wapate funzo. Akasema mimi ni yule niliyetengwa miaka zaidi ya 12, natokwa na damu, nimehangaika hivi, watu wasikiliza ushuhuda, lakini nilipokugusa tu nasikia matone ya damu, damu iliyokuwa ikibubujika imekata. Akamwambia enenda zako, imani yako imekuponya.
Imani yako ipaje? Imekuponya. Kwa hiyo nahitaji watu wenye imani. Siku ya leo tunakwenda kuomba, nahitaji watu wenye imani. Inaweza ikawa shida yako sio